Mimi naitwa Mohsin Bharwani, diwani wa kata ya Vigwaza. Hii kambi ya macho ambayo imefanyika hapa Vigwaza, tunawashukuru sana watu wa chama cha Lions Club Panorama Dar es Salaam. Baada ya kukaa na kufanya nao mazungumzo na baada ya kuangalia shida zilizopo ndani ya jamii yetu na kata yetu ya Vigwaza, wanafunzi pamoja na wananchi wengi wana shida ya macho, wazee wengi wana shida ya mtoto wa jicho kwa maana cataract. Tukasema tufanye hii kambi ya macho ambao wao watachukua fursa hii ya kuweza kuwapima macho na afya zao pamoja na presha na kisukari. Na mimi ni kusema tu kwamba tunawashukuru sana kwa sababu ni wadau ambao ni wazuri na kwa niaba ya serikali niwashukuru sana kwa sababu hao wadau ndo wanatufanya sasa sisi wananchi wetu wapate uafueni, maana mwananchi wa kawaida saa nyingine mlo mmoja kwake anapata kwa tabu, maana maisha vijijini saa nyingine ni magumu sana. Wao wametoka Dar es Salaam wamekuja kufanya kambi ya macho hapa kutusogezea hiyo huduma karibu, ni jambo la heri. Lakini vile vile angetoka mwananchi hapa angeenda kwenye duka la kawaida ya kupima macho angetozwa hela nyingi, angenunua miwani tena angetoa hela, angenunua dawa angetoa hela. Lakini hao watu wa Lions Club Dar es Salaam Panorama wameleta huduma hizi zote bure. Wewe pima macho bure, kugawa dawa bure, unapewa miwani bure. Sasa Mungu atupe nini zaidi? Mimi nasema Mungu awabariki sana, awabariki sana kwa shughuli hiyo kubwa waliofanya. Lakini vile vile si upande wa kambi ya macho tu, wameangalia na shughuli zingine ambazo zipo kwenye jamii yetu ambazo zinatusumbua. Wameangalia hali ya shule yetu ya msingi ya Vigwaza, pamoja na jitihada nyingi ambazo halmashauri pamoja na serikali pamoja na mimi diwani na mbunge wa jimbo la Chalinze tunafanya, na wao wakaona wawe sehemu ya kuweza kutuunga mkono kwenye hizi jitihada. Wamejitolea wao, watapiga plasta majengo yetu yote haya, watatupigia rangi majengo yetu haya. Kwa kweli tuna upungufu, maana tunahitaji madarasa 30 hapa shule ya msingi Vigwaza tu, lakini madarasa tulizonazo ambazo tunakarabati ni 7. Na maana mnaweza kuona kwamba tuna upungufu wa kiasi gani, lakini tayari kuna milioni 10 zimetengwa kutoka kwenye halmashauri kwa ajili ya hii shule yetu ya msingi. Lakini vile vile kwa serikali ya Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, tuna imani kwamba serikali naye itaendelea kutuunga mkono, serikali kuu, kuweza kuhakikisha kwamba huduma hizi na hizi jitihada zetu zinaungwa mkono na serikali kuu ili watoto wetu wasome kwenye mazingira mazuri. Lakini vile vile wameangalia kwamba wazazi wengi wanakabiliwa na changamoto ya kuwanunulia madaftari na kalamu watoto wao. Wameona kwamba wamtafute mfadhili. Wamempata mfadhili mwenye kiwanda cha Five Star Printers, anaitwa ndugu Ashik Karim. Amejitolea madaftari karibu ya milioni 6 kwa ajili ya watoto wetu wa kata nzima ya Vigwaza. Shule zote za msingi zitapata hizi madaftari na kalamu pamoja na shule ya sekondari.
Nashukuru kwa namna ambavyo mmejipanga Lions Club, mmenipitisha katika maeneo mbalimbali ambayo watu wanapofika hapa wanayapitia katika utaratibu mzima wa kuchunguzwa afya zao. Nimepita wakati wanapokuwa wanaandikishwa, utaratibu ni mzuri kabisa, lakini mmenipitisha kwenye eneo sasa ambalo wakifika kwanza wanapimwa ili kujua matatizo yao. Wengine unamkuta labda ana pressure ya macho au pressure ya mwili wake iko vipi, wanapima na sukari. Lakini mmenipitisha pia kwenye vipimo vyenyewe sasa kuona kwamba je, huyu uono wake uko vipi, uono wake ni wa kiasi gani, Anaweza akasoma maneno kwa umbali gani, anaweza akatafasiri na kadhalika na kadhalika. Lakini nimetoka pale, mmenipitisha kwenye eneo ambalo kuna madaktari wanapima sasa kuona je, huyu ana tatizo gani? Tatizo lenyewe ni la macho peke yake au labda ana mtoto wa jicho. Na penyewe nimeona namna ambavyo madaktari wamejipanga ili kuhudumia wananchi hawa. Nimetoka pale, mmenipeleka kwenye sehemu ambayo wanapimwa sasa, wanapata miwani yenyewe. Miwani yenyewe kwamba hasa huyu kama amepata kipimo hiki, basi lensi hii ya size hii ndio anaweza ikamfaa kwa ajili ya kuona. Na penyewe nimeona namna ambavyo mmejipanga vizuri, miwani ipo ya kutosha na kadhalika na kadhalika. Lakini pia mmenipitisha kwenye eneo jingine ambayo nikaona kama labda anapimwa mwananchi, kama shida yake ni ndogo, basi anapata dawa hapa hapa, na dawa zipo za kutosha, ni nyingi kabisa. Lakini pia mmenipeleka kwenye eneo ambalo mnasema kwamba kama tatizo litakuwa ni kubwa, kwa sababu nimeambiwa hapa kuna baadhi ya wananchi wetu wana matatizo ya macho, wana mtoto wa jicho. Wao wanasema hapa hawawezi wakafanya hiyo operation ndogo ya kuondoa mtoto wa jicho. Wamenihakikishia kwamba mkuu wa mkoa, tukishawagundua wananchi wetu wana tatizo la mtoto wa jicho, basi hawa tutawapeleka kwenye hospitali kubwa ambayo atafanyiwa operation ya kuondoa mtoto wa jicho, tena kwa gharama zetu. Nimefika pale, nimeona katika orodha, nimemwona nadhani mgonjwa wa 21, nadhani kama sikosei, ni mgonjwa wa 21 ambaye amegundulika ana mtoto wa jicho. Kwa maana hiyo ni kwamba wananchi wetu wengi kwenye maeneo haya watakuwa na matatizo hayo. Lakini anasema mkuu wa mkoa, wala usiwe na matatizo, hawa tutawatoa hapa, tutawapeleka Tumbi, watafanyiwa operation, atatolewa mtoto wa jicho na huyu mwananchi ataendelea kufanya kazi vizuri. Kwa sana macho, ukiwa na macho yako yako sawa sawa, maana yake ni kwamba utaona vizuri, utakwenda kwenye shughuli zako za kujiletea maendeleo, utaona vizuri, kwenye shughuli zako za kujitafutia riziki utazifanya vizuri, kwa sababu macho ndio kila kitu. La wewe fikiria kama una matatizo ya macho, maana yake ni kwamba wewe mwenyewe unakuwa mzigo. Hata kwenda kwenye shughuli za kuleta maendeleo, basi itabidi uwe na mtu wa kukupeleka kule. Lakini nyinyi mnataka kuwaondolea tatizo hili wananchi ili waweze kufanya kazi zao vizuri. Na kizuri zaidi ambacho kimefanyika pia, wanawasaidia watoto wetu, watoto wa shule. Mtoto wa shule silaha yake kubwa ni macho. Akiwa na macho imara, macho ambayo hayana matatizo, maana yake ni kwamba atasoma vizuri, atatoka nyumbani asubuhi, atakimbia shuleni, ataona njiani kama kuna tatizo. Kwa hiyo atakuwa na wigo mpana wa kujiendeleza katika masomo yake. Ndio maana naona kuna vijana hapa wengi sana ambao wamekuja ili kuja kuona kama hali yao ya macho ni nzuri sana. Na hapa mheshimiwa diwani wenu akanichomekea akasema, mkuu wa mkoa tunakujua wewe ni mwema sana. Nikasema hapa sasa anataka nijikoki tu hapa, hamna lolote hapa. Hapa nadhani ananilengesha. Basi na mimi nimeona changamoto hizi. Changamoto hapa ni kubwa, na mimi napenda watoto wasome vizuri. Sasa kwa sababu ndugu yangu Mosi ninampenda sana, kiongozi mzuri kama nilivyosema, anajaribu sana kushirikiana na wananchi wake vizuri. Mwenyekiti, umesema na wewe hapa kwamba mambo chungu mzima, changamoto ziko kubwa. Na mimi kama mkuu wa mkoa, baada ya kuona changamoto hizi zote na baada ya kuona wenzetu wanajitolea, wengine nje kabisa kutoka nje ya mkoa wetu wa Pwani, niseme tu kwamba na mimi kama mkuu wa mkoa kupitia ofisi yangu ya mkuu wa mkoa, hata kama ofisi ya mkuu wa mkoa itakuwa haina pesa, mimi mwenyewe nitahangaika Kutafuta maeneo mbalimbali na ikibidi hata ndani ya mfuko wangu. Mwenyekiti, hii shule yako mimi naichangia shilingi milioni 2. Alafu lakini na hela pia ikija hapa, mtendaji wa kata na nini, hela yangu itumike vizuri. Sio ifike hapa sasa ianze kufanya mambo ya ajabu ajabu, hapana. Nataka ifanye kazi nzuri ya shule, au sio mwenyekiti? Isije ikafika hapa kwa ajili ya kulipana posho, hapana. Mtajua tu. Mtajua kama hiyo hela imekuja kulipana posho za vikao, hapana.
Baada ya kupata taarifa na kugundua kuwa hapa kijijini kuna mahitaji mengi, baada ya kupata taarifa na kugundua kuwa hapa kijijini kuna mahitaji mengi ya wakazi ya kupima na kutibiwa macho, wanachama wa Khalsa Sports Club ya jijini Dar es Salaam, ambayo mimi ni mwenyekiti wao, tumeonelea tuje kutoa mchango wetu wa hali na mali wa kupima macho na kutibiwa au kupewa miwani ya macho bure. Licha ya kupima macho, pia tutatoa mifuko ya simenti, mabati na maji ya kunywa kwa shule mbalimbali.
Nimefurahi kwa sababu mara nyingi huwa tukifundisha watoto wetu madarasani humu tunapata shida, tujui kwamba ni kwa nini watoto mara nyingi wanaandika vibaya au mwingine amalizi kazi. Sasa leo baada ya kuja hii kambi nimegundua kwamba watoto hawa walikuwa na shida ya kuona, na tunashukuru kwamba wamepata huduma ya kupimwa macho. Pia baadhi yao wale ambao wenye shida zaidi wamepatiwa huduma ya miwani. Kwa mfano mimi mwenyewe nilikuwa sijui kama naumwa macho. Nashukuru pana nimepima, pia nimegundua kwamba matatizo ya macho, na baadhi ya walimu pia wengine na wao wamegundua matatizo ya macho na huduma tumeipata. Tunawashukuru kwa ujio wenu.
Eh.
Basi nasema nenda zungumze nyumbani na watoto yako, basi taleta karatasi, atakuja kukupeleka hospitali.
Ah, sawa. Ah, zaidi ilikuwa linaumaje labda?
Hapa kama anaona naangalia hapa gisa gisa tu.
Eh. Ah, okay, sawa. Ah, labda ulishawahi kwenda hospitalini ukatajua baba yake ni kubwa au ni?
Ilikuwa kapelekwa muda
Alini?
Muda siku nyingi
Eh.
muda kabisa na mwezi na mwaka 2 naenda kuoperesheni maliza sasa naona kijisa haoni.
sana, mwaka 2.
Sasa ndio karudi tena leo.
Mm. Ya, huduma zake mmezionaje huduma?
Ameona nataka apelekwe nani hii kule nani hii Kibaha aende kupereshenua.